Kwenye safu ya ulinzi Anderson anapitisha mpira ule kwenda kuicheza tena Paul Peter. Paul Peter ananyosha mpira mrefu katika nafasi, Karihe anaweka bao la kwanza. Hapana shaka ni bao safi sana kutoka kwa Saif Abdallah Rashid Karihe, na unaweza kusema kwamba Dodoma wamekuja kuuza zabibu na wanaonekana hawataki kutozwa ushuru. Ni Saif Karihe anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amekifanya. Bao safi ambalo ameliweka na Robert David Kisu. Aamini kile ambacho anakiona. Pasi nzuri kutoka pembeni, tazama mpira ulichomekwa ule, akaenda kulivamia lile poch ile sita. Kwenye moja ni Paul Peter, kwenye mbili ni Saif Abdallah Rashid Karihe. Bao la kwanza la mchezo, bao safi, wanatangulia Dodoma Jiji. Hawakuja Dar es Salaam kushangaa taa. Yuko tena mali katika nafasi ile ni Paul Peter. Paul Peter ananyosha mpira mrefu katika nafasi, oh, chuma ya pili. Kwenye mbili ni Dodoma Jiji, kwenye sifuri ni KMC. Yule yule Saif Abdallah Rashid Karihe anaandika msumali wa pili kwa Dodoma Jiji. Wanazidi kuweka matumaini makubwa ya kuondoka na alama tatu katika mchezo. Dakika ya 19 tu. Wanashangilia kwa nguvu wakiwa wanafahamu nafasi ambayo wako nayo kwenye NBC Premier League standing. Anawaamini kile ambacho anakiona kwa mara ya pili, ameshika kiuno sasa. Ameles Medo anaendelea kuwa mlezi mzuri, akimpa goti lake Seif Karihe, akimpangusa kiatu chake kile. Trap ya kwanza iliyotengenezwa na ya pili ndio ile hiyo kitu, mpira ukajaa katika wavu. Seif Rashid Karihe kama goli la awali, pia cross ilitokea upande wa kulia na yule yule wa kwanza ni Paul Peter, wa pili ni Seif Karihe. Jaribio la goli la kwanza na goli la pili linafanana. Chuma ya pili hii Seif Abdallah Rashid Karihe, mshambuliaji wa zamani wa wana Paluhengo Lipuli. Emmanuel Mvuyekure, Abdul Hilali, Emmanuel Mvuyekure na mimina cross ndani katika nafasi ile, mpira unajaa kambani kwa KMC, wanaandika bao la kwanza, na mara hii ni Waziri Junior Shentembo akiandika bao lake la pili kwenye NBC Premier League msimu huu, anatengeneza bao la kwanza kwa upande wa KMC. Ni mpango ambao aliutengeneza kule kule, kama ambavyo wanafanya basi ndivyo ambavyo wamefanyiwa. Mwosha uoshwa. Cross imetoka kwa Emmanuel Mvuyekure katika site ambayo Waziri Junior Shentembo alikuwa katika eneo lile, lakini Anderson Solomon.